وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 44. Bwana hisi kama vile ni sauti yangu tu. قال رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. خرجه البخاري ومسلم. Ni hadithi ya 44 min al-ARBAIN an-NAWAWIYYAH, na ndiyo hadithi ya majlis ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala. الحديث كما هو ظاهر قليل المباني لكنه كثير المعاني، وهو من جوامع كلم الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Hadithi kama tunavyoiona ina maneno haba mno, lakini maana yake ni pana mno. Lakini kabla ya kuzama kwenye yale ambayo yamebebwa na hadithi hii, tupate maana ya awali ya hii hadithi. An Aisha radhiyallahu anha, inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sala na salamu zimwendee, qal, amesema, arradhaa, kunyonyesha, tuharimu, huharamisha, ma tuharimu alwilada, yale yanayoharamishwa na uzazi. Kunyonyesha huharamisha yale yanayoharamishwa na uzazi. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ni sahihi, ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao mbili. Huenda tumeifasiri lakini bado hatujapata picha. Hadithi hii imekuja kwa lafdhi tofauti na lafdhi hii, lakini lafdhi zote zinaelekea kwenye maana moja, na huenda hizo lafdhi nyingine zikatusogezea maana zaidi kuliko lafdhi hii. Katika lafdhi zilizokuja maana yake ni kwamba kunyonyesha huharamisha katika ndoa wale wanaoharamishwa kwa nasaba. Kunyonyesha huharamisha katika ndoa wale wanaoharamishwa kwa nasaba. Ndiyo maana hii hadithi. Bimaana kuna watu ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba zilizopo kati ya hao watu na wengine. Kwa lugha nyepesi zaidi, wewe kama wewe, kuna watu kwako ni haramu kuwaoa. Kwa nini? Kwa kile kiunganishi cha nasaba. Kwa mfano, ni haramu kumuoa binti yako, alaysa kadhalika? Kwa nini? Kwa sababu ni binti yako. Ni haramu kumuoa mama yako. Kwa nini? Kwa sababu ni mama yako. Nini kinaunganisha kati yako wewe na mama? Nasaba, amekuzaa huyo. Nini kinaunganisha kati yako wewe na binti yako? Nasaba, umemzaa. Kama ambavyo labda ni haramu mtu kumuoa dada yake. Ni kwa nini haramu kumuoa dada? Kwa sababu mnaunganishwa na nasaba, nyinyi ni wana tumbo moja. Kwa hiyo kama ambavyo nasaba ni sababu ya baadhi ya watu kuwa ni haramu kuwaoa, Vile vile kunyonya ni sababu ya baadhi ya watu kuwa haramu kuwaoa, kwa kuwa mmeshirikiana kwenye kunyonya mkatengeneza udugu kupitia kunyonya. Ili tuelewe vizuri hili, Bwana Mtume anachoeleza ni kwamba ni kama vile watu wanajua kuna fulani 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 ni haramu kumuoa kwa sababu ya nasaba. Kwa hiyo hawa ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba, ukija kwenye upande wa kunyonya, kuna watu mfano wa hawa nao pia ni haramu kuwaoa. Ikiwa hivyo ndivyo, ni lazima turudi nyuma kidogo, tuangalie wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba, alafu tuwageuze wawe ni haramu kuwaoa upande wa pili kwa sababu ya kunyonya. Tunaelewana? Ndiyo maana hii hadithi, ar-radha'a tuharrimu ma tuharrimu alwilada, kunyonyesha huharamisha wale walio haramu kwa sababu ya kuzaa au kwa sababu ya nasaba, kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine. Hadithi hii pamoja na nyingine zilizokuja kwenye lafzi tofauti na hii, lakini maana ni hii. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, waqad ajma'a al-ulama'u 'ala al-'amali bihadhihi al-ahadithi jumla au fi al-jumla, na wanachuoni wameafikiana kwamba hizi hadithi zinafanyiwa kazi kama maelekezo yalivyo. Wa anna ar-radha'a yuharrimu ma yuharrimuhu an-nasab, na kwamba kunyonya ni sababu ya kuharamishwa kwenye ndoa wale ambao huharamishwa kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Rejea nzuri ili tupate maelekezo ya kushiba katika hili ni kwenye Suratu Nisa kuanzia aya ya 22, 23 na 24, lakini hasa aya ya 23. Leo inawezekana darsa hii ikawa inafanana na tafsiri, lakini ni kutafuta mchanganuo wa kile ambacho kimetajwa hapa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Qur'ani na hadithi hivi vyote viwili ni wahi. Huenda kitu kimetajwa kwa ufupi ndani ya Qur'an, maelezo yake kwa kina yako kwenye hadithi. Wal aksu yaqa, na kinyume chake pia inatokea. Yani huenda kitu kimeelezwa kwa mukhtasar ndani ya hadithi, maelezo yake ya kina yako kwenye aya. Mfano kabla ya hili ambalo ndio mnasaba, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Hii hadithi tumeitaja kwenye majlisi ya juma lililopita. Allah amempa kila mwenye haki haki yake kwenye kurithi, fala wasiyata liwarith, hivyo si halali kumuingiza kwenye wasia yule ambaye ni mrithi wako. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ili tuone kwamba hao waliopewa haki ni kina nani na hizo haki zao ni zipi, tunarudi kwenye Qur'an. Kwa hiyo Bwana Mtume tu kaeleza kwa mukhtasar, lakini akatupa rejea. Kwa hiyo hata hadithi hii ametueleza, lakini rejea kwa kina iko ndani ya Qur'an, ijapokuwa vipengele vingine ni lazima pia turudi kwenye maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema katika suratu An-Nisa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Alafu kaanza mtiririko, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a. Aya inaendelea mpaka mwisho, alafu inakuja wal muhsanatu minan nisa. Tutaenda kwa mtiririko huo uliopo kwenye aya, lakini hatutakuwa na tafsiri ya aya moja kwa moja. Tunatoa vile vipengele kiasi ya kwamba hata ukirejea kwenye aya haitasumbua tena katika kuitambua maana yake. Tuanzie hapa, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i, wala msiwaoe wanawake ambao waliwahi kuolewa na baba zenu. Msiwaoe wanawake ambao waliwahi kuolewa na baba zenu. Alafu aya inayofuata inasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Mwanzo tunaambiwa msiwaoe walioolewa na baba zenu, Alafu tukaambiwa ni haramu kuwaoa mama zenu. Kuna mama alafu kuna mke wa baba. Alaysa kadhalika? Mama ni yule mke wa babako aliyekuzaa.
Ndio mamako huyo, tunaita Kiswahili mama mzazi. Ndio hurrimat alaykum ummahatukum. Wala tankihu ma nakaha abaukum, huenda akaingia huyo ambaye ni mama yako mzazi, lakini pia anaingia mke wa babio ambaye si mama yako mzazi. Huenda baba yako wanawake wanne mfano, wewe umezaliwa na mmoja tu, lakini hawa wote unawaita mama. Tofauti, kuna mama mzazi na mama asiyekuwa mzazi, lakini uswahilini wote wote ni mama. Kwa hiyo imetumika lugha ndani ya Qur'ani ambayo itakusanya hawa na itakusanya pia hawa. Kwa hiyo pa kuanzia, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i, msiwaoe wanawake ambao waliolewa na baba zenu, illa ma qad salaf, isipokuwa kwa yale yaliyotangulia, bimaana walikuwa Waarabu wana ada hiyo hapo awali, kama anavyosimulia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ameeleza kwamba ndivyo ilivyokuwa hapo awali, kwamba mtu anapokufa alikuwa na wake zake na ana watoto, watoto wanaona ni halali kuwaoa mama zao ambao si wazazi wao. Wa jumhurul mufassirina, na kundi kubwa la wafasiri wamefasiri tafsiri hiyo kwamba ahlul jahiliya walikuwa yatazawajuna biazwaji abaihim, wanawaoa wake wa baba zao, fanuhu an dhalika, wakakatazwa hilo. Kwa hiyo anasema wanachuoni, hadha shuru'un minhu fi bayani man yahrumu nikahuha minan nisa, huu ni utangulizi, ufunguzi katika kueleza silsila ya wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Allah akaanza na wake wa baba zetu. Kwa nini kaanza na hili? Kama ilivyoeleza aya, innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, kwa kuwa hili lina uzito zaidi katika uharamu, lakini ilikuwa ni ada ambayo watu wameizoea. Ukija aya inayofuata, hurrimat alaykum ummahatukum, Allah subhanahu wa ta'ala almuharramatu minan nisaa amewagawa katika makundi mane, katika makundi manne. Kama kuna msafu karibu, naomba jamani. Kundi la kwanza, almuharramatu bin nasab, ni wale walioharamishwa kwa sababu ya nasaba. Yani unaambiwa wewe ni haramu kumuoa fulani, na sababu ya uharamu ni ile nasaba iliyopo kati yako wewe na huyo uliyeharamishiwa kumuoa. Walioharamishwa tumesema wamegawanyika makundi manne. Tunaanza na kundi la kwanza. Tuko katika hadithi ya Mtume, tuharimu ar-radha'a ma tuharimu alwilada. Kwa hiyo lazima tuangalie hiyo nasaba inaharamisha nini, alafu ndio tuje tuone kwamba ala hawa ambao ni haramu nasaban kuwaoa ndio upande wa pili haramu radhaan kuwaoa. Kwa hiyo aya hii ya 23 imewagawa wanawake katika makundi manne, wale ambao ni haramu kuwaoa. Kundi la kwanza, almuharramatu bin nasab, ni wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Wahunna sab'un, na hawa wako saba kama walivyotajwa ndani ya aya, na wote wametajwa. Turejee kwenye aya. Allah anasema hurrimat alaykum, mmeharamishiwa kuwaoa. Kundi la kwanza ummahatukum, sawa sawa, mama zenu eh. Kundi la pili banatukum, mabinti zenu, watoto wenu wa kike. Kundi la tatu akhawatukum, dada zenu. Kundi la nne ammatukum, shangazi zenu. Kundi la tano khalatukum, mama zenu wadogo. Sita wabanatul akhi, watoto wa kaka. Saba banatul ukhti, watoto wa dada. Wangapi hao? Saba. Hawa ni haramu bisababi nasab, ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Tuje kwenye maelezo ya ziada kidogo katika hawa saba. Wa kwanza ambaye ametajwa kwenye aya ni mama. Tumeharamishiwa kuwaoa mama zetu.
Sidhani kama mama anahitajia maelezo, lakini aliyeharamishwa ni mama, hata kama atakwenda juu. Kwenda juu ni maana mama yake mama, mama yake mama yake mama, yani mama na bibi na kusonga mbele, hawa ni haramu kuwaoa. Anapotajwa mama anaingia bibi, sawa bibi huyu awe upande wa mama au bibi huyu awe upande wa baba, hao wote wanaweza wakaitwa mama katika lugha hii. Kwa hiyo ni kundi la kwanza ambalo ni haramu hao kuwaoa, ni haramu mtu kumwoa mama yake. Kundi la pili, albanat, watoto wa kike, hata kama daraja yao itateremka, bi maana binti yako au binti wa binti yako au binti wa binti wa binti yako, vijukuu, vitukuu mpaka huko chini ni haramu. Yani binti yako ule mzaa ni haramu kumuoa, na yule anayezaliwa na binti yako ni haramu pia kumuoa, na yule atakayezaliwa na aliyezaliwa na binti yako ni haramu kumuoa. Inatiririka hivyo hadi inafika mwisho. Kwa hiyo albanat wa in nazalna, watoto wa kike hata kama wataendelea kuteremka. Namba tatu, alakhawat, dada. Na dada wamegawanyika nao pia makundi matatu. Kuna yule dada ambaye mmeshare baba na mama, huwa napenda kumuita dada toka ntoke, baba yenu mmoja mama yenu mmoja, haramu kumuoa. Kuna dada ambaye mmeshare baba, kila mtu na mama yake, labda mzee ana wake zaidi ya mmoja, wewe umetoka kwenye tumbo hili na huyu katoka tumbo hili, lakini baba yenu ni mmoja, nyinyi ni haramu kuoana. Au dada ambaye mmeshare mama, sawa sawa, mama mmoja lakini kila mtu na baba yake. Kwa maana gani? Labda mama aliolewa na mume huyu ukazaliwa wewe, alafu mume akafa ambaye ni babako, eh? Alafu huyo mama akaolewa na mwanamme mwingine akazaa mtoto wa kike. Kwa hiyo mama yenu ni mmoja lakini baba zenu ni tofauti. Pia ni haramu kumuoa dada wa aina hiyo. Namba nne ni al-ammat. Tumesema amma ni shangazi, eh? Yani dada yake babako, huyu ndiye anaitwa al-amma. Ni haramu naye kumuoa kwa pande zote hizo tulizozieleza. Namba tano ni al-khalat. Khala ni mama mdogo, kwa maana mdogo wake mama yako au dada yake mama yako wa kike, huyo huyu ni haramu kumuoa. Namba sita, banatul akhi, watoto wa kaka. Kaka yako ambaye mmetoka tumbo moja au mmeshirikiana baba au mmeshirikiana mama, watoto wake hutakiwi kuwaoa. Taban katika lugha ya Kiswahili watoto wa kaka ni watoto wako, na sisi tunasema tu hao watoto wangu. Ukiulizwa kivipi ndio unasema ni watoto wa kakaangu, kufupisha yale maelezo. Lakini kitaalamu wanaitwa banatu al-akh, watoto wa kaka. Hawa ni haramu pia kuwaoa, maana ni kama vile wanao. Namba sita. Namba saba ni banatu al-ukhti, watoto wa dada. Hawa aina saba wameharamishwa kuwaoa kwa sababu ya nasaba, na wote alhamdulillah wametajwa kwenye aya hii. Hili ndio kundi la kwanza kati ya makundi manne tuliyoharamishiwa kuwaoa, na hili ni jepesi wala halina chenga chenga. Ni muhimu tuwajue hawa, na warudia tena au tuwarudie pamoja: mama zetu, mabinti zetu, dada zetu, shangazi zetu, mamdogo zetu, watoto wa kaka zetu, watoto wa dada zetu.
Hawa ni aina saba ambao ni haramu kuwaoa bisabab an-nasab, kwa sababu ya nasaba. Alqismu thani, kundi la pili, almuharramatu birradaa, ni wale tulioharamishiwa kuwaoa kwa sababu ya udugu wa kunyonya. Hili la kunyonya inawezekana kwetu likawa geni kidogo, lakini kwa utaratibu wa sheria kuna unyonyaji fulani ambao mtu akinyonya kwa mwanamke anaingia katika nasaba ya huyo mwanamke, anakuwa ni mwanandugu kwenye nasaba ya huyo mwanamke. Kwa hiyo upande huo nao kutakuwa na watu wa aina saba ambao ni haramu kwa huyo aliyenyonya kwa huyu mwanamke kuwaoa watu wa aina hiyo saba, kwa sababu ya haya manyonyaji yaliyonyonya kwa huyu mama. Si vibaya walau kwa mukhtasari tukataja ahkamu radhaa kabla ya kutaja listi ya wale walioharamishwa bisababi arradhaa. Anasimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba alisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhusiana na binti wa Hamza, innaha la tahillu li, huyu si halali kwangu kumuoa. Kisha akasema yahrumu min arradhaa ma yahrumu min an-nasab wa innaha ibnatu akhi min arradhaa. Mimi si haramu kumuoa mtoto wa Hamza kwa sababu ni haramu kwa sababu ya kunyoa, kwa sababu ya kunyonya wale ambao ni haramu kwa sababu ya nasaba. Wa innaha, na hakika huyu binti ibnatu akhi min arradhaa, ni mtoto wa ndugu yangu ambaye mimi na huyo babie tunaoitana ndugu ni kwa sababu tumeshirikiana kwenye kunyonya. Aliyemnyonyesha yeye kaninyonyesha na mimi, kwa hiyo tumekuwa ndugu. Kama ambavyo haifai kumuoa bintul akh minan nasab, haifai vile vile kumuoa bintul akh min arradhaa. Yani tujalie tuna watu wawili, huyu mama yake ni fulani na huyu mama yake ni fulani, ni watu ambao hawahusiani kinasaba, lakini wakanyonyeshwa na mwanamke mmoja. Hawa tayari wanakuwa ndugu min arradhaa. Au kwa lugha nyingine, huyu ana mama yake amenyonya kwa mama yake, akaja mtoto mwingine baki kabisa kwenye familia tofauti akanyonya kwa huyu mama. Unyonyaji ambao unazingatiwa kisheria. Hawa wawili, mtoto ambaye kazaliwa na huyo mama akanyonya kwa mama yake, na huyu aliyekuja kunyonyeshwa na huyu mama, anakuwa ndugu na mtoto wa huyo mama, kama ambavyo anakuwa ndugu na mabinti wa huyo mama. Bimaana itakuwa ni haramu kuwaoa mabinti wa huyo mama. Katika mambo ya kuzingatia ili kule kunyonya kuwe na athari, kwanza, yule anayenyonyeshwa awe katika umri wa kunyonya. Umri wa kunyonya ni kuanzia kuzaliwa mpaka miaka miwili, mtoto kukamilisha miaka miwili, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradha'a. Na wazazi wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili kwa yule ambaye anataka kukamilisha muda wa kunyonya. Kwa hiyo ukamilifu wa muda wa kunyonya ni miaka miwili. Bi maana manyonyaji atakayonyonya mtoto akiwa na umri huo yanazingatiwa. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kuna kuja kipengele cha pili ili tuunganishe. Kwa hiyo ni lazima awe ni mtoto mdogo ambaye yuko katika umri wa kunyonya. Bi maana akiwa ni mtu mzima anyonya atakavyonyonya, hawezi akatengeneza nasaba na yule aliyenyonya kwake. Na hapa wanachuoni wanajadili masala muhimu sana katika yale ambayo wanandoa wana halali kuyafanya ni pamoja na hili, si ndio? Ni pamoja na hili, mwanamume kafunguliwa mlango huo kwamba ruhusa katika watu kustareheshana kwa njia ya halali, basi anywe maziwa ya mkewe, ruhusa. Lakini je, kwa kuwa tunatambua kwamba kunyonya kuna athari ya kutengeneza nasaba, huyu bwana akinyonya kwa mkewe itafika wakati mke atakuwa mama au kaifa? Twende mbele alafu tutarudi. Kwa hiyo sharti la kwanza, huyo anayenyonya awe katika umri wa kunyonya kuanzia kuzaliwa mpaka Kufika umri wa miaka 2. Sharti la pili, an yujada khamsu radha'atin mutafarriqatin mushbi'at. Huyo mama anayemnyonyesha mtoto aliye katika umri wa kunyonya awe amemnyonyesha mara 5 zenye kushibisha, sio minyonyo mitano, hapana. Ina maana mtoto kanyonya akashiba, labda akalala, yeye imeenda huko pirika pirika, akasikia tena njaa, siku hiyo hiyo siku nyingine akaja akanyonya tena. Kwa hiyo akimnyonyesha mara 5 zenye kushibisha, hizi ndio mara zenye kuathiri kwamba hapa sasa ule udugu unaopatikana kwa nasaba nao pia unapatikana kwa kupitia haya manyonyaji. Haya ni masharti mawili makuu muhimu sana. Sasa tuje kwa mtu mzima aliye na mkewe, kanyonya mara 5 au zaidi ya mara 5, watu wananyonya. Alaysa kadhalika, tangu waoane inawezekana miaka 5, 6, 7, mwanamume kanyonya vya kutosha. Je, naye atakuwa mwana kwa mkewe? Aljawabu la. Kwa nini? Kwa sababu hata akinyonya mara 5 za kushibisha, lakini umri wake sio umri wa kunyonya. Huu hanyonyi ili ashibe kama anavyonyonya mwana mdogo. Huu hunyonya kwa malengo mengine, wanandoa wanayajua. Lakini kuna mushkila hapa unatokea. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alishanyonyeshwa mtu mzima kwa lengo la kutengeneza nasaba ile ya kunyonya. Salim Maula Abi Hudhaifa, huyu ni sahaba Salim, alikuwa chini ya usimamizi wa Abu Hudhaifa. Yani Salim alikuwa ni kijana wa Abu Hudhaifa, bimaana anakaa kwenye nyumba ya Abu Hudhaifa. Sasa Salim mpaka yani amekomaa, amekuwa mtu mzima, yuko ndani ya ile nyumba ya Abu Hudhaifa. Abu Hudhaifa naye ana mkewe ndani ya hiyo nyumba, na hawana udugu wa nasaba hawa, Salim na huyu Abu Hudhaifa wote ni masahaba taban radhiallahu anhuma. Sasa Abu Hudhaifa likampa wasiwasi kwamba hili jitu zima mimi mara nyingine natoka naliacha nyumbani humu, hii nyumba itakuwa salama kweli? Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba ya Rasulullah, Salim kijana wangu, lakini ashakuwa baba yule na mimi nina mke pale, mbona sio salama kumwacha, tuwafanyaje? Bwana Mtume akamwambia, mwambie mkeo amnyonyeshe. Mwambie mkeo amnyonyeshe, mtu mzima yani. Itakuwaje? Mwambie amnyonyeshe. Kwa kweli akamnyonyesha ili kutafuta ule uhalali, awe mwanawe kwa njia ya kunyonya. Hapa wanachuoni wanaeleza vitu viwili msingi sana. Kitu cha kwanza wanasema hii kadhia ilikuwa maalum kwa ajili ya hii familia, haikubali kiasi kwa familia nyingine yoyote. Lakini pia namna aliyomnyonyesha sio namna ya mama anayomnyonyesha mtoto mdogo. Inawezekana akamkamulia maziwa akapewa kwenye kikombe akanywa, maana jitu zima laikwaje kwenye mapaja kwa mwanamke ambaye si mkewe, halafu litolewe nyonyo. Hata kwa masahaba hii haiwezekani, hata kwa masahaba haiwezekani, na hakuna mtume wa kutoa maelekezo ya namna hiyo, hata kama kuna khususia, yani misingi ya sheria hii, hili linakataliwa. Na Bwana Mtume kawalea masahaba katika ghira na kutunza heshima zao na heshima za nyumba zao. Ndio maana Bwana Mtume alipokuwa katika safari ya Mi'raj, kwa mbali aliona kasri na akamuona mwanamke. Akauliza, kasri la nani lile? Akaambiwa kasri la Umar ibn al-Khattab. Na yule hurul aini wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab. Anasema nilipoambiwa hivyo nikageuza macho yangu nisimwangalie yule mwanamke, kwa kuwa najua Umar ana wivu sana. Umar akamwambia, ya Rasulullah, alaika agharu ya Rasulullah, kweli nina wivu, lakini wivu wangu sio kwako. Kwa hiyo masahaba walilelewa katika ghira. Ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, hii kesi ya Salim Maula Abi Hudhaifa ni kesi tofauti, haifanywi kuwa ni kipimo cha kupima kesi nyingine. Kwa hiyo tutabaki katika masharti makuu ili radhaa kule kunyonyesha kuwe na athari. Masharti mawili makuu lazima tuyazingatie. Anayenyonyeshwa awe katika umri wa kunufaika na yale manyonyeshaji, lakini pia anyonyeshwe mara 5 zilizoachana zenye kushibisha.
Ndio maana Bwana Mtume aliwahi kusema la tuharimu au la tuhrimu almassa walmassatani, minyonyo miwili au mnyonyo mmoja si sababu ya kuharamisha kile ambacho kinaharamishwa na nasaba. Hili la kunyonyeshana lilikuwa linatokea sana zama hizo, mpaka ukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna wanawake wanaitwa ni mama zake, si kwa sababu wamemzaa, ni kwa sababu wamemnyonyesha. Ilikuwa ni kawaida wakati huo kwa Waarabu. Hivi sasa inawezekana ikawa ipo, lakini sio sana. Yani wanawake wa mjini walikuwa wakijifungua, kuna wanawake wa vijijini ambao walikuwa tenda zao ni kuchukua watoto wakawanyonyeshe basi. Na inawezekana kulikuwa na malengo mbalimbali, lakini yanayodhihiri kwa haraka haraka ni malengo mawili. La kwanza, mtoto anapochukuliwa na mwanamke wa kijijini, wanaamini kwamba mwanamke wa kijijini maziwa yake yatakuwa safi kuliko mwanamke wa mjini. Na hili liko wazi hivi sasa kuliko zamani, kwamba mavyakula wanaokula wanawake wa mjini na wa vijijini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata kiafya mwanamke wa kijijini afya yake ni madhubuti kuliko mwanamke wa mjini. Kwa hiyo kama afya yake ni madhubuti, tunatarajia pia maziwa yake yatakuwa madhubuti na salama zaidi kwa afya ya mtoto. Lakini cha pili, walikuwa wanafanya hivyo kwa malengo, watoto wakikulia vijijini watajifunza lugha salama na sahihi kuliko mijini. Mijini lugha zimeharibika, lakini vijijini wakati huo walikuwa wanaongea lugha salama. Kwa hiyo hata lugha ya Kiarabu iliyokuwa inaongelewa ilikuwa ni lugha salama zaidi kuliko ile lugha iliyopo kwenye maeneo yaliyochangamka na maeneo ambayo kuna mwingiliano mkubwa, kama ilivyokuwa katika mji wa Makka. Makka ilikuwa ni senta ya kibiashara tangu zamani, tangu kikiwa kijidogo hicho kiji Makka. Watu walikuwa wanapita pale, ni senta, wanakuja na biashara zao, wanauza. Kwa hiyo mchanganyiko wa watu ulikuwepo. Kwa hiyo huenda malengo haya ndiyo malengo ambayo yanadhihiri zaidi, ijapokuwa kuna lengo la tatu ambalo ni fursa ya kibiashara. Maana waliokuwa wananyonyesha hawakuwa wananyonyesha bure, kuna ujira waliokuwa wanaupata. Na tukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Bi Halima ambaye ni mama yake aliyemnyonyesha, historia inajulikana kwamba alikuja kumchukua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kukosa watoto wa kuwachukua, sababu wote wanajua huyu yatima hana baba, tukimchukua tukamnyonyeshe tutalipwa na nani masurufu yetu na ujira wetu? Kwa hiyo watu wakachukua wale watoto ambao wanaonekana familia zao zinajiweza. Bwana Mtume akabaki, Bi Halima akaona awacha tumchukue, tutafanyaje? Bora niondoke na huyu kuliko kurudi mikono mitupu. Lakini ikawa ni sababu ya kheri na baraka katika nyumba ya Bi Halima, na historia tunaijua angalau kwa kuparaza paraza. Kwa hiyo hili lilikuwepo zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kabla ya hapo, na liliendelea, na huenda kuna baadhi ya jamii mpaka hivi sasa hili linaendelea. Lakini kitu ambacho watu wamekipuuza sana ni hiki alichokieleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwamba jamani, kunyonyesha kuna athari. Kama ambavyo kuna watu ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba, wapo ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya yale mahusiano ya kunyonya. Kwa hiyo ikiwa wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba ni saba, ina maana wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kunyonya pia wanatakiwa wawe saba. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, arradhaatu tuharrimu ma tuharrimu alwilada, kwamba kunyonya huharamisha yale au wale walioharamishwa kuwaoa kwa sababu ya uzazi au kwa sababu ya nasaba. Tumewaona kundi la kwanza kati ya makundi manne, wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba ambao ni saba. Kundi la pili, almuharramatu birradhaa, wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kunyonya. Kwa hiyo watakuwa ni saba wanaofanana na hawa saba walioharamishwa kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Hapa katika aya wametajwa aina mbili, tukiwa tunaendelea, wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Tumeishia hapa kwamba hawa ni wale walioharamishwa kwa sababu ya nasaba.
Kipengele kinachofuata, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-radha'a, mmeharamishiwa pia kuwaoa mama zenu waliowanyonyesha na dada zenu kwa sababu ya kunyonya pamoja na wao. Wa akhawatukum min ar-radha'a, na wale dada zenu ambao sababu ya kuwa dada zenu ni kule kushirikiana kwenye kunyonya. Kwa hiyo wametajwa wawili hapa, lakini wako saba. Hawa wawili wametajwa kwa umuhimu wao, lakini hadi au aya inaashiria kwamba hawa wawili ni utangulizi au ni kuonyesha umuhimu, lakini wako saba kama walivyo saba hawa walioharamishwa kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Tuwataje hawa saba. Wa kwanza ni huyu ambaye katajwa, yule mama aliyekunyonyesha. Yani hapa anakusudiwa mama aliyekunyonyesha au aliyemnyonyesha aliyekunyonyesha. Kwa mfano tutaelewana vizuri. Nimezaliwa mimi na baba yangu na mama yangu, na fulani kazaliwa na baba yake na mama yake. Tutengeneze mfano mzuri, awe ni mtoto wa kike. Kuna mtoto wa kike na baba yake na mama yake, na mwingine wa kiume ana baba yake na mama yake. Huyu wa kike kanyonyeshwa na mama yake, na huyu wa kiume akanyonya kwa mama wa huyu wa kike. Huyu mama kwa huyu wa kiume anakuwa ni mama kwa sababu ya kumnyonyesha, na huyu mtoto wa kike anakuwa ni dada wa huyu wa kiume kwa kuwa huyu wa kiume amenyonya kwa mama yake. Kama ambavyo inawezekana kuna mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wote sio ndugu, lakini udugu wao ni kwa sababu wote wamenyonyeshwa na mwanamke mmoja. Lakini tuanze kwa mama. Anayekusudiwa ni yule mama aliyekunyonyesha pamoja na bibi yake ambaye kamnyonyesha. Hawa kwako wote wanakuwa ni haramu. Lakini cha kuzingatia, huu ni uharamu wa ndoa na uharamu wa heshima. Lakini huyu mama hawezi kufika wakati akakurithi. Huyu hakurithi mama kwa sababu ya kunyonya, sio mrithi, kwa sababu tuliona sababu za kurithi ni ngapi? Tatu na saba. Huyu ni mama, lakini si kwa sababu ya nasaba. Kwa hiyo ni mama, atapata ile heshima yake ya mama, na haya mambo ya ndoa ni haramu kumwoa, lakini kwenye kurithi huyu si mrithi, kwa sababu hana sababu ya kurithi kati ya sababu tatu ambazo ni nasaba, ndoa na nini, na kumwacha mtu huru. Kwa hiyo wa kwanza ni huyo mama kwa kunyonya. Wa pili, wa akhawatukum min ar-radha'a, kama ilivyoeleza Qur'ani, dada ambaye amekuwa dada ni kwa sababu ya kushirikiana kwenye kunyonya. Hapa tukizungumza lazima tunazungumza pande mbili. Inawezekana wewe ukanyonya kwa mama ambaye ana watoto wa kike, watoto wake wanakuwa dada zako, au mtoto wa kike wa mama mwingine kanyonyeshwa na mama yako, huyu mtoto wa kike anakuwa dada yako. Kinachounganisha nini? Ni ziwa la mama. Watatu katika wale ambao ni haramu kwa sababu ya kunyonya, al-amma. Al-amma tumesema al-amma ni nani? Shangazi. Huyu shangazi anatokaje tokaje hapa? Ni shangazi wa kivipi kwa upande wa kunyonya? Hebu nipeni picha kidogo. Ni shangazi anakujaje kujaje kwa upande wa kunyonya? Huyu ambaye anaitwa shangazi. Ha? Shangazi wa mnazidi kunikoroga. Ukhtul fahli huyu. Ukhtul fahli. Sawa sawa, ndio shangazi. Yule ulionyonya kwake si ana mume wake, si ndio? Ana mume wake ambaye kwako atakuwa nani?
Baba ana dada yake, shangazi huyo. Tunaelewana?
Sio shangazi wa yule ulionyonya naye,
Ulionyonya naye au ulionyonya kwake?
au ulionyonya naye
Ehe, barabara. Shangazi yule ulionyonya, tunakwenda vizuri.
iliwe pande zote.
Ehe. Huyo ni namba 3. Namba 4, alkhala. Alkhala kwa maana mama mdogo, kwa maelezo yale yale. Namba 5 nani? Bintu radhaa. Namba 5 ni bintu arradhaa. Ukirudi kwa hawa ambao ni haramu kuwaoa nasaban, tunatakiwa twende pamoja ili tulinganishe. Wa kwanza tumeona mama, wa pili watoto wa kike, dada, wa nne amma, alkhala, hapana, ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum. Tunimaliza huku. Alafu kinachofuata pia tumemaliza khalat wa banatul akhi wa banatul ukht. Bintu radhaa ni yule aliyenyonya maziwa yako. Maziwa yako ni yapi? Ni maziwa ya mkeo. Huyu anakuwa binti yako sasa. Yaani wewe ndo baba, mkeo kamnyonyesha binti, huyu anakuwa ni binti yako kwa njia ya kunyonya. Huwezi ukamuoa kwa sababu kanyonyeshwa na nani? Na mkeo. Tunaelewana? Anakuwa anachukua nafasi ya mtoto wako wa kike japokuwa hujamzaa. Huyu anaitwa bintu ar-radhaa, wa hiya allati irtada'at bilabanika. Wa sita, bintu akhi ar-radhaa. Bintu akhi ar-radhaa, huyu ni bintu waladi al-murdi'a. Bintu waladi al-murdi'a, yani huyo mama ulionyonya kwake ana mwanawe wa kike au mwanawe wa kiume, binti yake. Kama huku tumesema wa banatul akhi. Kwa hiyo yule ambaye ni kaka yako kwa nasaba, binti yake pia ni haramu wewe kumuoa. Kwa upande wa kaka, yani kaka yako kwa sababu ya kunyonya, mtoto wake huyo kaka yako kwa sababu ya kunyonya ni haramu kwako kumuoa, kama ambavyo kaka yako kwa nasaba binti yake ni haramu wewe kumuoa. Wasaba ni bintu ukhti radhaa, bi maana dada yako kwa sababu ya kunyonya binti yake ni haramu wewe kumuoa. Kwa hiyo wako saba wale ambao wameharamishwa kwa sababu ya kunyonya, kama ambavyo wako saba wale walioharamishwa kwa sababu ya nasaba. Tunaelewana vizuri? Ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuharimu ar-radhaa ma tuharimu alwilada. Wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba ni haramu pia kuwaoa kwa sababu ya kunyonya. Kwa hiyo hapo itakuwa tumeimaliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ili tukamilishe faida katika aya, tumesema walioharamishwa kuwaoa wako makundi manne. Tumetaja kundi la kwanza almuharramatu bin nasab, walioharamishwa kwa sababu ya nasaba. Kundi la pili ndio hili almuharramatu birradhaa, walioharamishwa kwa sababu ya kunyonya. Hadithi tumeimaliza, lakini tukamilishe muktadha huu kwenye kundi la tatu kwa mukhtasari na kundi la nne. Kundi la tatu almuharramatu bilmusahara, walioharamishwa kwa sababu ya ukwe. Kwa sababu ya ukwe. Hawa wako wanne: zawjatul ab, zawjatul ibn, ummu zawja na bintu zawja. Zawjatul ab ni mke wa baba, ni mke wa baba ambaye aya imeanza naye, wala tankihu ma nakaha Abaukum. Huyu kwa nini kaingizwa katika musahara? Sababu si mama yako mzazi huyu, si mama yako mzazi, ndio maana ameingizwa katika hawa walioharamishwa aina nne kwa sababu ya musahara. Kwa hiyo mke wa baba wa kwanza, wa pili ni zaujatul ibn, mke wa mtoto, mke wa mtoto, mtoto wako yani mke wake ni haramu wewe kumwoa. Na uharamu huu unazungumziwa baada ya kuwa washaachana, maana wakiwa kwenye ndoa taban inajulikana hakuna mwanamke anayeolewa na wanaume wawili, lakini uharamu baada ya kuwa ndoa yao ya awali imekufa, wewe ni haramu kumwoa huyo mwanamke. Namba tatu ni ummu zauja. Ummu azauja. Ummu zauja ni nani? Mama wa mke, mamkwe huyo. Ndio Kiswahili ndio tunasema mamkwe. Mamkwe haolewi jamani. Namba nne, bintu zauja, binti wa mke. Binti wa mke ni nani? Huyu kitaalamu anaitwa Rabiba. Rabiba ambaye ametajwa kwenye aya warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Binti wa mke picha yake ikoje? Umeoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto wa kike, sijui Kiswahili wanaita mtoto wa kufikia, si ndio? Yaani mtoto wa mkeo, labda umeoa mwanamke mtu mzima kidogo, au hata kama sio mtu mzima, lakini aliolewa kabla yako akapata mtoto. Unapomuoa mama yake na huyo binti, inakuwa ni haramu wewe kumuoa. Lakini hapa kwenye bintu zauja kuna tafsiri kidogo. Mwanamke na mtoto wake wa kike, tujalie hujaoa, kuna mwanamke alafu ana mtoto wake wa kike. Kabla hujaoa unapewa khiari, ima utaoa mtoto wa kike binti huyu, au utaoa mama. Sawa sawa. Unapomooa mtoto wake, ndoa tu ikifungwa, ndoa tu ikifungwa, hata kama hujakutana na huyo binti, mama yake inakuwa ni haramu kumwoa, hata kama mtaachana kabla ya kukutana. Sawa sawa. Mwanamke ana mtoto wake wa kike, unapomuoa huyu mtoto wake, yule mama yake ambaye anakuwa ni mamkwe sasa, ni haramu kwako kumwoa, hata kama utamwacha huyu binti kabla ya kufanya naye tendo la ndoa. Lakini kama utamuoa mama yake, binti yake atakuwa ni haramu baada ya wewe kukutana na mama yake. Kama utamwacha mama kabla ya kufanya naye tendo la ndoa, binti yake ni halali kwako kumuoa. Tunaelewana? Ndivyo aya ilivyoeleza, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Ndio maana wanachuoni wanatengeneza kaida, wanasema ad-dukhulu ala al-aqdu ala al-banati yuharrimu al-ummahat wad-dukhul ala al-ummahati yuharrimu al-banat. Al-aqdu ala al-banati, kufunga ndoa tu na mabinti, yuharrimu al-ummahat, kuna haramisha kuwaoa mama zao, kufunga tu ile ndoa. Wadukhulu ala al-ummahati, na kukutana na mama zao, unapomuoa mama yake binti kisha ukafanya naye tendo la ndoa, yuharrimu albanati, hii ndio sababu ya kuharamishiwa kumwoa binti yake. Kwa hiyo hawa ni wanne ambao ni haramu kuwaoa bisababi almusahara: zawjatul ab, mke wa baba, mke wa mtoto, mama wa mke, binti wa mke. Kundi la nne, almuharramatu bisababin aridhin, ni wale walioharamishwa kwa sababu tu iliyojitokeza. Ikiondoka hiyo sababu wanakuwa halali. Hawa wako watatu. Aya imetaja mmoja, Wa an tajma'u baina al-ukhtaini, kuwakusanya wanawake wawili ambao ni mtu na dadie. Yani umemuoa mdogo ni haramu kumuoa mkubwa, lakini ukiachana na mdogo mkubwa ni halali. Au kinyume chake, umemuoa dada mkubwa unaharamishiwa dada mdogo, lakini ukimwacha mkubwa au akifa ni halali kumuoa dadie. Nafikiri hili tunalitambua wala halina shida, lakini kuwakusanya ndio haramu. Wa antajma'u baina al-ukhtain. Uthman ibn Affan ameoa na binti wawili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini kaozeshwa wa pili baada ya kuwa wa kwanza tayari ameshafariki. Kwa hiyo kumuoa mtu na dadie ni haramu kwa sababu tu una dada mtu, lakini huyu dada mtu akiondoka au akifa unahalalishiwa kumuoa ndugu mwingine. Kukusanya haifai. Wa pili, aljam'u baina almar'ati wa ammatiha, kumuoa mwanamke na shangazi yake. Yani wewe una wake wawili, mtoto na shangazie, wote wakezo, haram hadha. Tunaelewana? Binti ana shangazi yake, umeoa binti unataka uoe na shangazi pia, la yajuz. Oa shangazi peke yake au oa binti peke yake. Lakini umeoa binti akiondoka unaweza ukaleta shangazi, au umeoa shangazi ukimwacha unaweza ukaleta binti, lakini kuwakusanya Bwana Mtume amekataza. Taban hili halipo ndani ya aya, lakini Bwana Mtume amelieleza hilo. Kadhalika aljam'u baina almar'a wa khalatiha, kumuoa mwanamke na mama yake mdogo. Kumuoa mwanamke na mama yake mdogo, wote wakawa ni wakezo hawa. Hawa hawakusanywi pamoja, oa huyu au oa huyu, lakini kuweka pamoja dhalika ghairu jaiz, hilo halifai. Kuna kanuni wanachuoni wanaitengeneza kwa mujibu wa hizi dalili zinazotoa dira kwa yule ambaye anataka kuoa mke zaidi ya mmoja. Nani anaruhusiwa kuweka pamoja, nani haruhusiwi? Wanasema wanachuoni, la yajuzu aljam'u baina imra'ataini law kanat ihdahuma dhakaran harumat alayhi al-ukhra. Haifai kuwaoa pamoja wanawake wawili ambao lau mmoja wao atakuwa ni wa kiume anaharamishiwa kumuoa mwingine. Tunaelewana? Haifai kuwaoa wake wawili ambao hao wake wawili hao lau mmoja atakuwa ni mwanamme, hao wake wawili wenyewe lau mmoja atakuwa mwanamme ni haramu kumuoa mwingine. Tunaelewana? Yaani hapa ndo unapata mantiki. Mfano, haifai kumuoa mtu na mama yake mdogo. Sawa sawa. Tujalie mtu na mama yake mdogo, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Inafaa kumuoa mama yako mdogo? Haifai. Kwa hiyo kama haifai, ina maana binti hawezi kuwekwa pamoja na mamie mdogo. Hii ni kanuni inaweza kuandikwa na maji ya dhahabu. Haifai kuwaoa pamoja wanawake wawili ambao lau mmoja wao atakuwa ni wa kiume anaharamishiwa kumuoa mwingine. Fajumlatul muharramat 21, jumla ya wale walioharamishwa kuwaoa kama tumezingatia hesabu ni 21. Wanakuja kweli 21? Aha. Wangapi tumepata? 21. Lakini tukitoa hawa ambao kundi la nne hili. Kundi la nne mmelitoa ulipo? Au yote hapo? Yote hapo. 7 7 14, alafu tukapata ngapi? 4 4 18, alafu 3 21. Kuna wa 22 ambao wametajwa katika Suratul Ahzab, hawapo sasa hivi eh? Wama kana lakum an tudhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana inda Allahi azima. Kundi la 22 ni wake wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa azwajuhu ummahatukum. Kwa nini? Kwa sababu wakezi wa Mtume wana hukumu ya mama zetu, kama ambavyo ni haramu kuwaoa mama zetu, ni haramu vile vile kuwaoa wake wa Mtume alayhi salatu wasalam. Na taban wake wa Mtume sasa hivi hawapo, sawa sawa, lakini katika kukamilisha idadi tunapata 22 42, jumla ya wale ambao tumeharamishiwa kuwaoa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, katika wale ambao japokuwa hatujamtaja ambaye ni haramu kumuoa bisababin aridh ni mke wa mtu. Sawa sawa, mke wa mtu ni haramu kumuoa, hata kama uhusiani na huyo mumewe au uhusiani na huyo mkewe, madamu tu ni mke wa mtu ni haramu kumuoa, kwa sababu mwanamke mmoja hana ndoa zaidi ya moja kwa wakati mmoja, ijapokuwa wanafanya mijini humu. Nasikia kuna wanaume wanapangiwa zamu humu mjini. Kuna wale wanawake ambao ukioa yeye hahami, unakuja wewe na unapangiwa siku za kuja. Kwa hiyo hapa utakuja Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Siku zinazofuata tafuta shughuli. Kumbe hizo siku zinazofuata za mwingine bana, naye kapangiwa anakuja. Huu ni uzinifu. Ndio lugha nyepesi ambayo tunaweza kutumia, japo haya yapo, lakini Allah anasema wal muhsanatu minan nisa, katika wale ambao mmeharamishiwa kuwaoa ni wale wanawake ambao tayari wako kwenye mkataba wa ndoa. Yani mwanamke aliyeolewa ni haramu huyu kuolewa tena ndoa nyingine. Kama tumewapata vizuri hawa tuliowataja, ina maana haitasumbua tena kujua nani halali nani sio halali. Kuna wale ambao watu wanaona kuwa ni haramu, kumbe asli ni halali. Mfano bintul am, binti wa ammi yako, yani binti wa baba yako mdogo au binti wa mama yako mdogo, ni haramu kumuoa au halali? Halali, hayumo kwenye hii listi, kwa hiyo anabaki kuwa ni halali. Hivi ndivyo yalivyo maelekezo ya sheria, ijapokuwa uhalali wa hawa niliowataja kama mfano umetajwa pia ndani ya Qur'an katika suratul Ahzab. Wa banatu, aya inasemaje? Ya ayuha nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banat ammika wa banat ammatik. Kwa hiyo bintul ammi anaolewa na bintul khal vile vile anaolewa, bintul amma anaolewa na bintul khala pia anaolewa, walaysa fi dhalika haraj. Ijapokuwa inaonekana kitaalamu kullama ab'ada ar-rajul kana dhalika anfa linnikah, yani kila mtu anapokwenda mbali na wale ambao hawamuhusu katika nasaba, ndiyo kuna kuwa na manufaa zaidi katika ndoa. Yani al-Allama Muhammad ibn Ali Swabuni rahimahullahu ta'ala amelieleza hili kwamba pamoja na uhalali wa mtu kufaa kuwaoa baadhi ya watu ambao anaonekana na ukaribu nao kinasaba, lakini amehalalishiwa, isipokuwa kila anapokwenda mbali na nasaba yake ni vyema zaidi. Akataja sababu kadhaa, miongoni mwa hizo akasema ni kuepusha vile vile aina moja ya akili ambayo iko kwenye huo ukoo. Mara nyingi inapokuwa akili sio nzuri, kwamba watu wa ukoo huu kidogo akili zao hazijachangamka. Kwa hiyo mkioana nyinyi kwa nyinyi, matarajio mtazaana kwenye standard hizo hizo, lakini kidogo mkitanuka, ina maana huenda mkapata akili mpya. Na Waarabu zamani walipokuwa na akili mbaya, walikuwa na ndoa za kiharamu zinaitwa nikahul istibdaa. Nikahul istibdaa yani ni uzinifu, japo kwao ilikuwa ni ndoa. Yani inatokea wanafamilia, mke na mume, wanaona familia fulani wanazaa watoto wenye akili au watoto mahansa wenye sura nzuri. Kwa hiyo inatokea mtu anamwambia mkewe, wewe katembee na yule bwana mpaka ushike mimba. Ruhusa kabisa inatoka kwa nani? Kwa mume. Kweli mwanamke anafanya hila atakavyofanya mpaka anashika mimba kwa yule bwana, alafu anarudi kwake, matarajio kwamba kuzaa mtoto anayefanana na watoto wale. Yalikuwepo haya, japo Uislamu ulikuja kuharamisha. Na kulikuwa na ndoa nyingine inaitwa ndoa ya nyomi. Ndoa ya nyomi inawezekana kuna wanaume zaidi ya wanne, wote wanatembea na mwanamke huyu na wanajuana kwamba hii mzigo yetu hii. Mwanamke akibeba ujauzito anawakusanya, alafu anachagua mwanamume ambaye anaona anahisi anafaa kuwa baba huyo mtoto, na wote wanaridhia kwamba nyote nyinyi mlikuwa mnatembea na mimi.
Mnajua nina ujauzito eh. Kwa hiyo leo nachagua baba, sawa, baba atakuwa fulani. Kwa hiyo wengine wanaondoka hawana mtoto, yule aliyechaguliwa atakuwa ndio mwenye mtoto. Kwa hiyo ala kulli hal, katika yale aliyoeleza huyu shekhe ni kwamba panaweza pakatokea yale mabadiliko ya kiakili kwamba watu hawa mazuzu. Kwa hiyo panapoolewa binti nje na huenda ule uzuzu ukapungua. Sababu hiyo miongoni mwa sababu anasema pia kupanua ukoo, na hii pia ni katika hikma za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuoa wake wengi alafu tofauti tofauti. Alikuwa anapanua mahusiano kiasi ya kwamba akienda kwa watu fulani anataka wamfanyie vita, jamani, ushemeji yetu kaoa huku, kidogo inakuwa watu wanakuwa wapole. Ameoa kabila hili, akaoa kabila hili, akaoa kabila lile. Kwa hiyo udugu wake ukawa umezagaa kiasi ya kwamba kila anapokwenda unaweza kuta ana mashemegi, ana wakwe au mfano wa hivyo. Lakini pia katika sababu ambazo amezitaja huyu shekhe, namalizia na hili, muda umetaraddad. Hii sababu ni ya kifalsafa kidogo, sijui nitumie lugha gani ili nieleweke. Anasema unapokuwa na mke unatakiwa usiwe na hisia kwamba huyu ni ndugu yangu. Unapokuwa na mke kwenye ibada hiyo ya ndoa, ili uitendee haki, unatakiwa usiwe na hisia kwamba hapa niko na ndugu. Utakuwa na huruma, na hii huruma inaleta udhaifu. Unatakiwa uwe na hisia kwamba huyu ni mke tu, hakuna mahusiano mengine. Kwa hiyo anapata ile haki ya ndoa kikamilifu. Nafikiri mmenielewa, si nimeeleweka? Hii inapelekea kuzaa watoto ambao watakuwa active pia katika akili zao, sababu kadiri mtu anavyokuwa na ushiriki wa moja kwa moja kwenye hii ibada, wanasema pia ndio wanazaliwa watoto ambao watakuwa kidogo wanajimudu. Na kadiri mtu anavyokuwa mnyonge na wazo dhaifu, huenda kile kinachozaliwa hapo pia kikawa dhaifu. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. An Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam amesema, arradhaa, kunyonyesha, tuharimu, huharamisha, ma tuharimu alwilada, wale wanaoharamishwa kwa sababu ya uzazi au kwa sababu ya nasaba, kwa maelezo tuliyoyatoa. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi anipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadha wallahu ta'ala alam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.